Umekabidhiwa kanisa uliongoze vizuri, ufate sheria za Mwenyezi Mungu. Baada ya kuongoza kanisa vizuri, mchungaji unaanza kuzini, alafu bado unapigiwa makofi. Acheni ushenzi kama huo. Nyanda Juma, kambi la mafundisho, kituo cha kunyosha wajinga. Taratibu mwanaume. Sitamsahau msanii The Superstar Nyanda Madirisha aliyefariki mwaka 2016, kifo hautosheki. 2018 Galanga Mwanakolagwa, msanii mwenzetu, ilikuwa tarehe 23 mwezi wa 3 2018 alifariki dunia, akatuachia majonzi makubwa sana. Majonzi makubwa sana haya. Taifa linaangamia, viongozi wanachekelea tu, wametanguliza pesa, hawamwogopi Mwenyezi Mungu. Wanachoangalia ni kuiba pesa kwenye serikali tu. Muogope Mwenyezi Mungu kipindi cha uhai wako, ukiwa hai duniani. Ogopa hukumu ya Mwenyezi Mungu, inatisha wewe. Watu wanaiba, walimu wa kwaya wanafundisha kwaya huku matendo yao hayafai kwenye jamii. Kwenye uzinzi yumo, kwenye uongo yumo, na kila siku ya Jumapili yupo kanisani kwenda kudhalilisha jina la Mwenyezi Mungu. Fikirieni sana, duniani ni mapito. Siku ya mwisho mtajibu nini? Maandiko matakatifu yanasema tuheshimu jina la Mwenyezi Mungu, muache uongo, mpunguze tamaa. Lakini watu bado wanatamani wake wa watu, wanatamani kuiba, kuzini, na kila siku Ijumaa wapo msikitini, Jumamosi wapo kanisani, Jumapili wapo kanisani. Angalia matendo yao sasa. Sitachoka kuelimisha, watachoka kusikiliza tu. 2024 aliyekuwa msanii mkubwa Buhuru Rusafisha alifariki dunia, akatuachia majonzi makubwa sana. Tarehe 12 mwezi wa 12 2020 Maringita Mwanansese alifariki dunia, akatuachia majonzi makubwa. Taratibu, nipo na producer nambari 1, muite Magese OG, alafu yupo na Nyanda Juma OG, miamba miwili kama milioni 2 babu. Wapi Mr. Sena? Sikiliza hiyo. Taratibu. Tufanyeni kazi ndugu zangu, huku tunaheshimu neno la Mungu. Usizani neno la Mungu ni la kuchukulia simple simple tu kama unavyowachukulia simple washikaji wako. Mungu ataniwi, Mungu achezewi. Huwezi ukamzoea Mwenyezi Mungu kama rafiki yako. Hukumu ya Mwenyezi Mungu itakuacha midomo wazi. Angalia matetemeko kwenye nchi za nje, watu wanakufa mamilioni kwa mamilioni, alafu bado unachukulia simple tu. Taratibu. Fanya kazi kwa heshima. Wanadamu wote tuko sawa. Kinachotusumbua ni upungufu wa akili tu, kujiona wewe upo juu zaidi ya wengine. Hizo ni akili za kijinga tu. Nyanda Juma, kambi la mafundisho, Kituo cha kunyosha wajinga, rais wa masharobaro. Kauli mbiu ya 2025 kuelekea 2026, wakopeshe vitu vyote na sio kitanda wanacholalia. Taratibu mwanaume. Mnyama simba dume, kifaru dume, tembo dume, mnyama asioulizwa serikali ya wasaka vumbi, sokwe dume, mnyama wa kusafisha mizoga. Magese OG yananishangaza sana ya walimwengu. Enzi za mababu zetu na mabibi zetu, watu waliishi kwa hofu ya Mwenyezi Mungu, lakini saa hizi mtu akialikwa kwenda kwenye harusi, anachojua yeye ni kwenda kufanya uzinzi tu, kufanya mambo yake tu. Hofu ya Mungu haipo tena, na wamelizoea jina la Mwenyezi Mungu wakaona kama mshikaji wao tu. Wanazini bila shaka, mtu anaiba tu, wanaiba tu, wanasema anajitafutia, mikono anayo, miguu anayo. Watu wanawanga tu. Ijumaa yupo msikitini, Jumamosi kanisani, Jumapili kanisani, na anaimba vizuri tu. Mwenyezi Mungu apewe sifa. Hivi mnadhani Mungu ni kaka yenu au Mungu dada yenu? Ogopa hukumu ya Mwenyezi Mungu inatisha. Majonzi makubwa sana haya. Tunapoteza viongozi wa muhimu, lakini watu wanafurahia tu. Fulani alitusumbua mno kwenye utawala wake, angalau bora amekufa. Ipo siku na wewe utakufa, watakuzika na jeuri yako itaisha hiyo hiyo siku. Jifanye mjanja sana kipindi una hema, lakini ipo siku ndugu yangu, utaona hii dunia ni chungu. Mungu atakapohitaji uhai wako, wapi Bwana Rusambagura Zedoni? Yanasikitisha ya walimwengu. Muda mwingine inakupasa uwe msanii mkatili ili uendane nao, maana ujinga na ushenzi wanaoufanya katika hii dunia haufai kabisa. Usisubiri Mwenyezi Mungu kwamba aje akuonye. Fikiri sana, jichunguze sana. Usitumie utajiri wako, mali zako kunyanyasa watu wasiokuwa na mali. Fikiri sana. 2025, mapigo ni yale yale, sura ile ile. Mkitaka kujua madhara ya bahari, ogelea uone. Na kumbuka, kina cha bahari hakipimwi kwa miguu wala kwa mkono. Nimerudi kwa wasanii wanaochafua game la mziki. Kama mmeshindwa kufanya mziki kuelimisha, nendeni mkalime tumbaku au mkafanye biashara yoyote. Inasikitisha sana. Watu matusi wanaimba kila siku matusi na wanapigiwa makofi. Ndio maana tunakuwa na wasanii washenzi. Mtu anaimba matusi alafu bado unampigia makofi. Fikirieni sana. Nyanda Juma sina.